KASACO TV, we make it happen.
Nataka nikuoneshe.
Nipe namba.
Pochi yangu mimi natembeaga tu. Au mpaka nikuoneshe.
Maana mimi najua hauna mwanaume.
Nikuone.
Vyote ulivyovaa.
Nikuoneshe.
Amate viponde. Vyote alivyovaa.
Mimi natembeaga bila hela. Mimi natembeaga bila hela. Natembeaga bila hela. Mimi natembeaga bila hela.
Anavaa makombo.
Anavaa nini? Pochi yangu mimi natembea bila hela.
Anavaa makombo.
Kombo.
Sasa ni maskini ndo anatembeaga na keshi.
Keshi.
Toa namba hapo nikutumie 100,000.
yangu Mtolee fujo makalio yako wewe una hela una nina? Achana na mimi. Diki si vimeisha tunaondoka. Na mwanaume natembea na mwanamke mwenzako wewe vipi? Mtolee fujo nikuongelee huko nani?
Wazimeni mic.
Sasa bwana bro, vipi? Nani mtolee fujo nikutake ndio na wewe nini? Watu ambao umeshazoea vitonga, mmeshazoea vitonga. Haujaandaa hata birthday nitaweka sherehe tarehe 14. Unafikiri kuandaa sherehe ni makalio ama ni nani lini? Ni nani lini kutengeneza sale kwamba kila mtu atakula futari kwenye sale?
Naye bado
Mnakanyaga mimea wanangu.
Bado anavaa
kabisa.
Atoke kule amekuja kujulikana muda gani spedi
Hatutaki interview, hatutaki interview. Hatutaki interview.
Umeonekana siku gani wewe mwenyewe si umekuwa huna kitu? Ulikuwa na nini spedi?
Oh, iko hivyo, hakuna interview inafanyika.
Hatufanyi interview Diki.
Basi zimeni mic, zimeni mic.
Tushazima kitambo mbona?
Anapenda kujificha huko hapo. Kuandaa mwanangu ati kuweka sherehe tarehe 14.
Nani?
Anatuambia kwamba tokea muda mrefu umeanza kutoka naye.
Alisema kwa kutoka na wewe toka muda mrefu yule.
Na nani aliwahi kutoka na nani?
Kutoka na wewe.
Ye yule pale ni Zilipendo. Mimi kwanza nakaga na wanaume ambao wanajielewa, ambao wanajua wana maisha yao, wanajua nini wanachokifanya, wanajua miaka yao, sio mtu kama yeye.
Wewe unaamini nini kwenye kile ambacho yeye alikisema kwamba ameshawahi kudeti, amewahi kukudeti kabla wewe
Kwanza alinideti, alinipa nini? Mimi nimepambana na shoot movie, nafanya nini, nafanya nini, mbali najitafuta, natafuta hela. Sherehe zote naendaga najigharamiaga mwenyewe, hajawahi kunitolea hata 100. Kwanza toka kwanza yeye anayesema kwamba mimi nataka sijui niende kwenye cup. Sherehe zote ya Nyagomani nilikuwepo. Mliona nilikuwa na cup.
Oh, vipi?
Labda ungetuambia
Vipi
Ila alikuuliza kwa unamtaka.
Hamna cha interview, hamna cha interview.
Special.
Yeye hata kombo alimnunuliaga anasema alideti na mimi.
Alikuuliza unamtaka.
Hiyo
Yo real. What happened, man?
Hakuna interview, hakuna interview.
Bwana, hii
Toka kule.
TV nilikuwa kwenye uzinduzi wa EP na
Vipi bro, tuambie. Uliwahi kutoka naye au? Tuambie, uliwahi kutoka naye? Uliwahi kutoka, tuambie. Alisema kuwa anaweza kutoka na mwanaume kama wewe.
Baada ya wewe kufanya shida ilikuwa ni nini sana brother? Hebu tuambie brother, tuambie shida ilikuwa ni nini sana?
Tuambie shida ilikuwa ni nini?
Nikaongea chochote kuhusiana na hilo.
Sasa mbona yeye
Ila alisema kuwa anaweza kutoka na wewe.
Kamuulizeni yeye.
Ndio yeye ameshasema kwamba wewe sio mtu wake, lakini pia pale umetuambia kwamba wewe ni
Mimi sio mtu wake.
Kuweza kuna nini? Just say something.
Tuambie.
Ongea neno, ongea neno, ongea neno, ongea neno.
Ongea chochote
Kuna kitu umesema kwamba demu wako ambao uliwahi
Alisema kuwa aliwahi kutoka na wewe na anaweza kutoka na mtu kama wewe kipindi kile.
Expensive producer ndo mimi.
Okay.
Sijaelewa. Oya, Diki. Nyimbo moja. Mimi ndo producer ambaye nalipwa hela nyingi
Sitaki interview, sitaki interview yoyote.
Oya, oya, speed, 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 speed.
Kwa hiyo brother, baada ya wewe kuuliza lile swali ndio ambalo limekuingia vibaya au vipi?
Sasa tutauliza maswali yote moja moja, anauliza.
Basi tukuulize tu moja moja, maana yeye alisema hivi, hawezi kutoka na mtu kama wewe.
Mungu wa kweli.
Hebu ongea chochote basi.
Oya, speed, sikia. Umesema kwamba demu wako havai nguo ambazo ni special, anavaa nguo ambazo ni kombo. Hii kitu imekaaje?
Na pia ulisema kuwa nguo ambayo amezivaa umemnunulia wewe.
Toka umemdeti, hujawahi kununua nguo ambayo ni special au ndo maisha yake yako hivyo? Sema neno, sema neno, sema neno.
Ongea chochote basi.
Kwani mnanionaje?
Just talk.
Tunakuona ndio.
Wewe tunakuona ni mtu fulani hivi Mnyamwezi.
Alisema hivi.
Wewe tunakuona mtu fulani Mnyamwezi.
Ila kumbuka wewe ulisema kuwa nguo ulimnunulia yeye.
Haya, umemdate demu, umemdate demu.
Oya, muje mniokoe bwana. Oya. Oya. Ah.
Oya kataa, jamaa anakataa kutoka na demu angalia. Weka out, weka out.
Jamani, hii hapa ni KASACO TV, bila kusahau nipo Walker Style 7 Street. Nafikiri mwenyewe umeona mambo yalivyokuwa kimesha. Hebu Robert, twende twende twende. Njoo.
Big Real na
Tuambie. Alisema kuwa anaweza kufuata. Alisema kuwa anaweza kufuata mtu kama wewe.
Hawezi kunifuata nini? Hawezi kunifuata nini? Hawezi kunifuata bana, mniache, kwani shida ni nini?
Tushakuacha, tushakuacha.
Mniache.
Tumekuacha dada.
Wewe kitu cha kwanza wewe ni superstar afu unajiamini kinyama, unaelewa?
Yaani mimi ninajiamini kwa sababu pesa ninazo na ninatamba nazo.
Sawa.
Urembo ninao na ninapanda nao natural.
Sawa.
Unajisikiaje mtu anapokuambia kwamba wewe unavaa kombo alafu hajawahi kukugharamia?
Subiri kwanza, hiyo kombo yeye ashanunuaga, hiyo kombo ashainunuaga.
Hatujaruhusu interview yoyote. Hatujaruhusu interview yoyote tafadhali.
Hiyo kombo ameshainunuaga spedi na mdomo tu.
Na nimekataa interview.
Ila kumbuka kuwa sema nguo ambazo ulivaa kwa alinunua yeye.
Ashai kununulia nguo.
Ah, basi hakuna interview.
Hata sindilisha nunuliaga, achana na mimi.
Hamna interview, please. Hamna interview.
Ndio kisa alivyosema kwa
Hakuna.
Na kile ambacho kimetokea kwamba we mara nyingi unatoka na watu ambao ni expensive na ambao wanajielewa.
Hakuna. Hakuna kitakachojibiwa, please. Hakuna. Jama, jamani.
Hii imekaaje?
Kwa nani?
Oh.
Wewe
Yeye anajielewa.
Hakuna chocolate.
Yeye anajielewa.
Chocolate, sikia, usijibu chochote tafadhali.
Waniache sasa, waniache.
Usijibu. Wakuache.
Waniache.
Mwache.
Sasa Diki mwenyewe
Kama unavyoona kabisa hapa
Yes, ni kama unavyoona hapa tulikuwa kwenye press ya Dick Real, alikuwa ameandaa shughuli yake tarehe 31. Kwa hiyo ikatokea vurugu, mtafaruko mkubwa sana hapa kama unavyoona Chocolate na Spade Beats wanasema kuwa hajawahi alikuwa katoka na mtu kama yeye, pia nguo ambazo amezivaa alimnunulia yeye. Hii kitu kwa ndugu mtazamaji, unaionaje hii kitu? Ngoja kwanza tuendelee kuangalia hapa, unaona vurugu zipo nyingi sana. Bila kusahau hapa ni Kasaco TV, niko Walker Star 7 Stream ya kamera yupo Mwamba Mr. Robert aka Mona Lisa. Ngoja niwafuate niangalie.
Akajielewaje?
Njoo, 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 chocolate njoo.
Anajielewa
Unaona kabisa Diki
Tafadhali njoo, nakuomba.
Anajielewa.
Chocolate.
Mbona unamtetea na wewe kama unamtaka si ukamwambie hata kununulia hata ndala.
Kama mnavyoiona.
Jamani.
Papen mame, what papen mame.
Jamani. Hii kitu imekaaje?
Hapa tunamsonga songa sana chocolate kwa kile ambacho amekiongea na
Kwambia ni hatari tofauti zaidi. Fanya kusubscribe ili uzidi kupata new update zetu kama unavyoona.
Kasaco TV, we make it happen.